Nikamuuliza Hassan Bumbuli kuhusiana na taarifa ambazo hii leo zimekuwa zikienea kwa kasi kwamba moja kati ya sababu ambayo imefanya Young Africans waweze kurejea nyumbani kabla ya muda ambao ulikuwa umepangwa ni kutokana na baadhi ya nyota wake kuripotiwa kwamba wamekutwa wana maambukizi ya virusi vya corona. Hili liko namna gani? Hassan Bumbuli hakusita kuliweka wazi.
Kwanza niseme kwamba katika hali ya kawaida ilibidi kama swala liko hivyo, Yanga ilibidi wapongezwe sana kwa kusitisha kambi kama swala liko hivyo, kwa sababu sijaona faida yoyote ya watu kushadadia swala wachezaji kupata COVID, kwa sababu huu ni ugonjwa na ugonjwa huu kama ambavyo unaonekana ni ugonjwa hatari hapa duniani. Ni ugonjwa ambao unampata kila mmoja na wakati wowote ule. Kwa hiyo sisi taarifa yetu ya klabu imejikita kuelezea kile kilichotokea, lakini kwa mitandao na nini watu wanataka kulichukulia labda kama ni swala la aibu mtu kupata COVID. Kwa hiyo tunawaambia tu wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga wajue kwamba huu ugonjwa upo dunia nzima na kuna wachezaji wengi mahiri kabisa duniani walikwishapata ugonjwa huu wakawekwa karantini, na hata juzi tu mchezaji wa Manchester United amechelewa kufika kambini kwa sababu Varane amechelewa kufika kambini kuripoti kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa COVID.
Na
Kwa hiyo isionekane kwamba ni jambo ambalo linatishia au jambo ambalo ni baya, kwa sababu lilivyopostiwa na watu ni kama vile ni jambo la aibu kwa Yanga kulipata. Ndio maana sisi tunasisitiza kwamba wachezaji wajilinde, mashabiki wanaposhiriki wiki ya wananchi wavae barakoa kujilinda wao na kuwalinda wengine, lakini pia hata watakaokuja katika wiki ya mwananchi tunasisitiza wenye nafasi waweze kuchanja, lakini pia wanaokuja kushiriki waje wakiwa wamevaa barakoa ili kujilinda na kuwalinda watu wengine.
Kwa hiyo Bumbuli,
Kwa sisi klabu yetu imejikita hapo kwenye taarifa tuliyoisema kwamba ni hivyo, lakini hizo zinazoendelea mtandaoni sijui wamezipata wapi, lakini kwa clarification tuseme tu kwamba ugonjwa huo upo na tunatambua, na kwa kweli haikupaswa kushadadia na kuzusha taarifa tu ambazo zimezuka namna hiyo kwamba wachezaji ni hivi na hivi, ili ionekane labda ni jambo baya sana kulipata.
naam.
Kama wao wamepata kwa taarifa zao ambazo wamethibitisha kwamba zina ukweli na swala liko hivyo, basi ni vyema Yanga ingepewa support na kupongezwa kama tuliamua maamuzi kutokana na swala hilo.
Naam, ni mkuu wa habari na mawasiliano wa Young Africans Hassan Bumbuli kwa mara nyingine akijibu taarifa ambazo zimeenea kwa kasi leo kuhusiana na moja kati ya sababu kubwa ya timu yao kurejea nyumbani na tunajua kwamba wanarejea kwa mafungu, na taarifa za awali zilikuwa zinasema kwamba Young Africans pengine wangerejea kuanzia tarehe 27 ya mwezi huu.
Mapema au? Ya, Mkule, unajua kuna kitu kimoja. Sisi kama Wasafi FM tuna faida ya kuwa na mwanahabari kule ndani ya kambi ya Yanga, na mapema alifanya mahojiano na Engineer Hersi Said, na yeye alitoa ufafanuzi kwa kile ambacho wao kimewasababisha kuweza kurejea mapema.
Ndio.
Inawezekana watu ambao wanaandika katika mitandao ya kijamii wamepata kupitia vyanzo vyao, lakini sisi kama chombo cha habari cha Wasafi FM moja kwa moja tutakuwa ni watu wa ajabu kushindwa kupokea kile ambacho sosi wetu ambaye yuko pale ndani ya kambi ambacho amekifikisha.
Ndio.
Sikatai, ugonjwa wa corona mtu anaweza kupata dakika yoyote, lakini mimi binafsi naweza kusimamia ile taarifa ambayo mimi binafsi nimeweza kuipokea kutoka kwa mwenzetu Edo Kumwembe wakati anafanya mahojiano na Engineer Hersi Said, na bahati mbaya zaidi mimi binafsi sikuweza pia kujaribu kutafuta vyanzo zaidi vya ndani, lakini pia inawezekana nikawa namvunjia heshima Edo kama nitajaribu kumruka yeye moja kwa moja.
Yes. Ndio. Yes.
Mimi binafsi nilikuwa nakwambia kwamba tumtafute Edo labda kwa mara nyingine atueleze, lakini bahati mbaya hapatikani.
Na bahati mbaya juhudi hatukuweza kumpata. Sasa huenda pengine na yeye akawa ni miongoni mwa kundi la kwanza ambalo limeanza safari ya kurudi nyumbani.
Lakini ni taarifa ambazo zipo katika mitandao ya kijamii na watu ambao wanaandika ni watu wenye uzoefu wa hali ya juu sana katika masuala ya kandanda nchini Tanzania. Inawezekana wao kwa upande wao kupitia katika vyanzo vingine wameweza kupata uhakika wa hicho ambacho wao wanachokizungumza, na ndio maana wameweza kuthubutu na kuandika. Lakini ukimsikiliza Hassan Bumbuli naye anajaribu pia kuonyesha kwamba ugonjwa wa corona si kama ugonjwa wa ajabu katika dunia hii ya leo, na kama Yanga kweli wamekutwa na hilo janga, anasema kwamba labda wapongezwe kwa kufanya maamuzi yao mapema kuamua kuiondosha timu hiyo. Lakini mimi binafsi kwa sasa nitasimama na taarifa ile ya klabu ya Yanga na taarifa ile ambayo Engineer Hersi Said alikuwa amefanya mahojiano na Edo Kumwembe. Baadaye kama nitapata taarifa rasmi cha kile ambacho kimejitokeza kwa sasa ndani ya kambi ya Yanga, inawezekana nikaweza pia na mimi kuweza kutoa maoni yangu, lakini kwa yale ambayo yamejitokeza kwa sasa nitasimama na kile ambacho nimeweza kukisikia, kwa sababu sitaki kuongeza maneno mengine, kwa sababu sina uhakika na hicho ambacho kinachozungumzwa.
Ndio. Yes. Yes. Itabaki hivyo, nasi tutachukua taarifa kutoka Young Africans ambayo wametuambia, wameeleza. Lakini dhidi ya Zanaco, mechi ya kujipima nguvu
Ni mechi nzuri unapoizungumzia Zambia kama nchi, ni taifa ambalo ni bobezi katika kandanda barani Afrika, lakini pia hata duniani. Limeweza kumtoa moja kati ya mchezaji bora bora kabisa ambaye alipata kutokea pia barani Afrika, Kalusha Bwalya.
wale naam.
Kwa hiyo ukitazama Yanga kucheza na Zanaco si mechi mbaya, ni mechi nzuri, ni kipimo kizuri, ingawa ni mechi ambayo itawakuta Yanga wakiwa katika fitness ambayo siamini kwamba inaweza ikawa ipo juu sana kutokana na aina ya pre-season ambayo wameipata, kwa sababu wamepata muda mfupi na watakuja pia ndani ya muda mfupi, na ukumbuke kwamba watakuwa na pressure kubwa sana kuelekea wiki ya wananchi.
Ndio.
Nafikiri kama si wiki ya wananchi na ratiba michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ya awali, nafikiri Yanga ingewezekana labda ingekaa muda mrefu zaidi, lakini kutokana na mazingira, kwa sababu hili ni jambo ambalo la kibiashara na Yanga wanataka kupata kuingiza pesa kupitia wiki ya wananchi, pia kupitia jezi zao ambazo wanataraji kuzindua siku ya Jumatano. Kwa hiyo ni jambo fulani limekaa kisoka, pia limekaa kibiashara kwa maana ya mtazamo wa kiuchumi, ili kuhakikisha kwamba Yanga inapata kile ambacho wamejiandaa nacho katika msimu huu kuelekea katika hiyo wiki ya wananchi, lakini pia kuelekea katika msimu ujao. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri, Yusuf.
Hans dhidi ya Zesco na
Zanaco.
Zana.
dhidi ya ya Zanaco na Young Africans kukamilisha swala la vibali vya wachezaji wao mapema kabisa kabla hata ya ligi kuanza.
Ya, mi nadhani sasa hivi kila kitu kwa Yanga wanajiseti kwa ajili ya mechi ya tarehe 10 mwezi ujao, ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa hivi kocha mpaka kambi anaamua kwamba wachezaji watoke Morocco, yeye anaona kitu gani ambacho kinaendelea. I tell you kwamba hakuna mchezaji yeyote duniani anayetamani kitu kinaitwa pre-season. Yaani ikifika ule wakati kwamba ni tunaenda pre-season, kila mchezaji anakuwa ana hofu sana, kwa sababu ni sehemu ambapo mchezaji anakwenda kukamuliwa mpaka lile tone la mwisho. Watakwambia wanakimbizwa sana, sijui wanakunjua miguu sana, lakini pia mchezaji anakuambia akiamka asubuhi mwili wote unakuwa unauma. Kwa ukiangalia pia hali ya hewa ya kule ni kama ilikuwa haisupport, joto liko juu sana. Kwa hiyo mwalimu yeye mwenyewe anaangalia condition iko vipi kwa upande wa wachezaji. Kwenda kucheza na Zanaco ni mechi nzuri sana cause sasa hivi mashabiki wa Yanga wanahitaji kuiona timu yao, wanahitaji kuona wachezaji. Imekuwa ni mitandaoni kwamba Khalid Aucho amesign, sijui Jesus Moloko amekuwa signed. Watu wanahitaji kuangalia ile combination ya Djigui Diarra, sijui Juma Shabani, akina Fiston Mayele. Watu hawana details, hawajui vizuri, wanahitaji kuwaona sasa for the first time. Sasa itakuwa ni dhidi ya Zanaco, baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wamefanya vizuri kwenye training session, mwalimu akawaamini kwamba hawa ndo watakaocheza. I think mashabiki watakuwa wanafurahi sana. So ni kitu ambacho kinakwenda kutengeneza a fresh mind kwa kuanzia kwa mashabiki, lakini pia wachezaji wao wenyewe, kocha kuweza kuassess timu yake iko vipi mpaka sasa hivi ili kuweza kujiandaa na michezo ya kimataifa tarehe 10 dhidi ya Rivers United.